Hospitali hizo za kibinafsi zinazolipa ama zinazolipia serikali kufanya malipo kutoka kwa bima hiyo.
Siumia. Takriban asilimia 80 ya Wakenya wanaotegemea bima ya NHIF wamo hatarini ya kutopokea huduma muhimu za afya kutokana na tofauti baina ya muungano wa hospitali za kibinafsi na usimamizi wa bima ya afya nchini NHIF. Muungano wa hospitali za kibinafsi nchini umeagiza hospitali zote chini ya muungano huo kususia matibabu ya wagonjwa walio chini ya bima ya NHIF, wakiwataka wagonjwa wanaotegemea bima hiyo kulipia matibabu yao.
NHIF tunalipa kila mwezi, tutafanya aje sasa? Sisi watu wasiojiweza tutafanya namna gani? Sisi wala hatuna namna, tumefanya kazi, tumeretire, tuko nyumbani na tunaendelea kulipa NHIF. Na sasa ati hatuwezi tibiwa kwa private, kwani private ikipotea tutatoa pesa wapi tuende kutibiwa? Serikali Ruto tusaidie tafadhali.
Bima hiyo ikiwa na deni ya bilioni 20 zinazopaswa kusambazwa katika hospitali mbalimbali za kibinafsi nchini. Meneja hospitali ya kibinafsi ya Holmos amedai kuwa kutowajibika kwa usimamizi wa bima hiyo kunatishia kusambaratisha huduma za afya katika hospitali hizo.
These companies ama these payers, they affect our operations in a great extent because we treat their patients, they pay us later. But we are facing a serious challenge when it comes to payment, and this has grounded most of our operations. And if you don't get the monies that you have spent for patients, even getting quality service ama offering quality service to this patient becomes a challenge because essentially there is no money to run the hospital. There is no money to pay salaries. So you'll find out you have demotivated staff. You find you have no money to pay your suppliers. So you find some drugs cannot be supplied.
Abuga ameilimbikizia lawama usimamizi wa bima hiyo akidai kuwa licha ya Wakenya kulipa mgao wao katika bima hiyo hawawezi kupata huduma muhimu kutokana na usimamizi mbaya.
Employers are remitting this money. People are contributing, but the way the fund is being run personally, I say there is a problem which needs to be addressed. So I'm appealing to the government. If sincerely speaking, the government is caring about the welfare of the citizens, healthcare is our number one priority. Because so if the government can take time and work on these essential services to ensure that all hospitals who are contracted by NHIF, they are paid in good time, we'll have a very healthy country.
Vuta ni kuvute hii ikiendelea, wanaojipata taabani wakiwa ni Wakenya wa mapato ya chini wanaoililia serikali kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kuwa fedha zilizoratibiwa kwa matibabu yao zinawasilishwa, kwani hawana fedha za kujisimamia ili kupata matibabu.
Kama vile tulikuwa tunakuja kitambo tunalipiwa NHIF inatulipia pesa. Sasa hatujui ni nini imetokea saa hii. Tumepona tuko hospitali NHIF tunangojea message. Hii pesa tunalipa kila mwezi inaenda wapi? Kama mimi nimelipa paka 2024 December. Hiyo pesa yote NHIF inaweka itaki kutulipia tutoka hospitali. Sasa Ruto usitusaidie.
Haya inajiri huku afisa mkuu mtendaji wa bima ya NHIF nchini Samson Kuhora akiusuta muungano wa hospitali za kibinafsi kwa kukiuka mkataba uliotia sahihi, akidai kuwa licha ya fedha hizo kuchelewa, usimamizi wa bima hiyo utafanya lile wawezalo kuhakikisha fedha hizo zinawasilishwa. Ian Keitani, Look Up TV.